Amna, kwa dawa nilikuwa nimeziendea.
Dawa gani ambazo umeendea wewe wakati nimekuacha umelala huko ndani?
Sasa baba, si nikwambia nilikuwa nimeendea dawa.
Dawa gani ambazo umeziendea wewe na wakati nimekuacha umelala? Wewe si nimekuacha umelala ndani huko. Haya, kitu gani kitoka umekiendea? Sikiliza nikwambie kitu kimoja binti yangu. Yaani sikutegemea kabisa kama unaweza kunifedhehesha kiasi hicho. Mvua yangu mchana wangu, jua langu, masika yangu, kiangazi.
Binti yako nimekulea kwa tabu.
Lakini leo unanilipa malipo yake hayo. Unaniletea mimba mimi. Sura yangu utaiweka wapi mimi? Kwa malezi yote nilokupa.
Baba,
Nikusamee nini? Usinisogelee Kidawa, nitakukata upanga wa uso. Oho, ulikosa nini hapa? Ni kweli tu, ni kweli hali zetu ni za chini, lakini ndo ukabebe mimba ovyo ovyo, ndo ukabebe mimba. Ndo ukabebe mimba. Cha kufanya, ingia ndani, beba kila kitu chako, uende kila kitu chako. Nenda huko.
nisamehe.
Nimekwambiaje? Nikiingia ndani, nikitoka nisikukuti hapa.
Baba, naomba unisamehe.
Ndio nimeshakwambia, mtoto mshenzi sana wewe. Unaelewa katao?
Baba, baba, nisamehe baba.
Kidawa. Ni wewe?
Mimi
Ujeje na babako hapa? Babako umemwacha nyumbani? Vipi? Mbona na mizigo?
kanifukuza.
Babako akakufukuza? Kukwambia uje kwangu. Wewe Kidawa wewe. Wewe unitafutia matatizo mimi eti. Sasa na mabegi yote babako kakufukuza uje kwangu. Wewe una hakika kwamba babako kule hayupo kweli?
Hayupo kule.
Haujaja nao babako? Baba. Baba.
Eh, mwanangu.
Njoo kidogo babangu.
Kuna nini tena?
Karibu, njoo kwanza baba.
Shikamoo.
Marhaba. Hujambo?
Baba. Huyu ndio yule Kidawa.
Ah, Kidawa wa mzee Songomogo.
Ndio huyu hapa.
Ah, karibu sana. Karibu. Karibu mkwe. Kazi nzuri sana, karibu. Karibu. Vipi lakini kutoka hapo nyumbani?
Baba, ushajua huyu amefukuzwa kwao. Kafukuzwa kwao ndio maana amekuja hivi na mabegi yote.
Sija baba yako asije akaja hapa.
Allah!
Kwa hiyo amekufukuza? Mungu wangu. Karibu lakini ndani. Karibu. Karibu. Ewa. Hebu chukua begi.
Kwa baba tunampokea.
Ni vizuri jamani. Mkwe kama hutamwachaje wewe bana. Karibu. Nitaongea naye, yule ni mzee mwenzangu. Karibu ndani.
Ah.
Nitaongea naye.
Wewe uko pika ukatoa mapanga?
Ah, ukatoa mapanga mimi? Mimi nilienda jela kufanyaje?
Ah.
Wewe twende.
Oh, bwana fundi.
Ah, vipi?
Safi tu ndugu yangu.
Kwema.
Kwema, naona unaendelea na harakati za kushona shona viatu.
Yes, unajua ndo watoto wanapata kula.
Naona. Ah, leo una mzigo mkubwa kweli leo.
Ah, mzigo wa kawaida huo, yani hapo kama nisalimie tunakuwa sina kazi.
Ah.
Mzigo mdogo sana.
Ndio hivyo, inabidi tufanye hivi maisha yasonge, maisha yaendelee.
Unajua watoto wanataka kula. Mke, baba, kiumwa, baba.
Sasa bwana fundi, Mimi nimekuja hapa bwana.
Ndio.
Mimi nina jambo langu. Na jambo langu hili hapa nataka nikueleze wewe kwa sababu ndio rafiki yangu wa karibu. Ushaona?
Sawa, ila jambo la heri au?
Jambo hili hapa nililonalo mimi ni jambo la heri. Ni la heri tu lakini sio la heri sana. Yaani lipo kati kwa kati.
Sawa. Sikiliza.
Bwana fundi, unakumbuka kuna kipindi fulani hivi wewe uliwahi kuja ukanikuta nimekaa sehemu fulani ukaniletea habari za dada fulani hivi Kidawa?
Nakumbuka.
Unakumbuka? Basi sasa ile swala ile nililetea kwamba Kidawa, oh, wameambia sasa na nani nani zake, sio ananiambia kwamba mimi ndio hivyo shega, sifanyi chochote. Jogoo hapandi, jogoo hapandi mtungi, siwezi kupeleka moto. Sasa ndugu yangu, ile swala mimi liliniuma sana kwenye nafsi. Mimi nikasema hivi, mimi siwezi kukubali. Ili swala lazima nichukulie action. Sasa ile swala ndugu yangu, mimi nikachukulia kweli, nikafanya action kweli. Tumeenda, lakini kimechokuja kunikuta ndugu yangu, nimekuja kupata msala zaidi ya ule nilikuwa naufikiria. Mimi lengo langu lilikuwa ni kutaka tu kumuonesha kwamba mimi vile alivyokuwa ananifikiria sivyo. Yaani nitaka nionyeshe jinsi gani naweza kupeleka moto na mimi kama wanaume wenzangu. Kuondoa ile dharau hapa kijijini. Lakini kwenye process za kufanya hiyo mambo, Saa ngapi mtoto asiwe na mimba? Yaani leo narudi nyumbani hivi nakutana na kesi pale home. Faza anasema babake Kidawa yule kaja kumwashia faza moto eti kwamba mimi nimempa mtoto wake mimba.
Hamna shida, nimekusikia, lakini sasa usichukulie kwamba mimba sio ugonjwa wala sio tatizo kubwa sana. Kikubwa tu ni wewe ujue sasa, kwa sababu kitu ushakifanya hawezi kubadilisha. Kutoa ni dhambi, baba yake ashajua, baba yako ashajua. Sasa wewe cha kufanya, bado umeletewa mtoto pale nyumbani na baba yake amemleta. Cha kufanya ni wewe kupambana, ujue mtoto anakula nini, anaishi vipi pale kwenu, hilo jukumu limebakia kwako. Ulitaka kujaribu na umefanya na umeweza. Hilo sio shida kubwa sana. Kubwa ni wewe kupambana, haujapelekwa polisi, hajakufaa kupeleka kufunga. Kubwa ni amekuletea binti. Ndio jambo pia jambo la kushukuru Mungu. Kwa hiyo pambana, mtoto wa kiume, ndio mtu apate kula, aishi vizuri. Basi. Hamna lingine hapo. Hauna pa kulikwepea hilo.
Kaka, mimi nimekuelewa. Unajua katika kaka zangu wana ushauri mzuri wewe. Na ndio maana hili swala ni moja kwa moja akasema nikufikishie wewe. Wewe utanishauri vizuri.
Ah, mimi nashukuru kwa kunipa chao hicho. Ila kikubwa ndio hicho.
Mimi niseme hivi, mimi nashukuru. Sasa hivi natakiwa nisimame kama mtoto wa kiume. Kwa life la pale nyumbani sasa hivi tumeshaongeza watu wawili sasa hivi umeongeza. Umeona? Kwa hiyo ni fight kama mtoto wa kiume nipambane. Sema nini kaka? Mimi nashukuru. Mimi ushauri wako nimeubeba, nimeweka katika akili yangu, nitafanya vile ulivyosema.
Hicho ndio kikubwa.
Nashukuru bwana.
Pambana, ushakuwa mtoto wa kiume.
Mimi nashukuru.
Naitwa baba muda si mrefu.
Ndio hivyo.
Hongera sana.
Nitakapopata swala lingine nitakuja kukuangalia ndugu yangu.
Hamna noma, wacha niendelee na kazi.
Sawa, tusichokane.
Haya, hamna noma. Karibu tena.
Haya, endelea na kazi.
Karibu sana. Vijana sasa hivi bana.
Oya mwanangu, sisi wale komediani ambao tunaenda na kizazi kipya, tunaenda na kizazi kinachohitaji, tunaenda na zile sini ambazo jamii inahitaji.
Ile sasa ziingie TikTok kweli.
Achana navyo, hii ni sini nyingine, hii ni siku nyingine kabisa.
Nikwambie kitu kibibi. Kwa mwanangu nishari.
Kibibi.
Afu Omari pia anaharibu mtu.
Mimi sijaharibu.
Kivuli cha mkono kitakuja.
Ile kwa mkoti. Hiyo ndio shukrani yako. Usinishike la usinishike. So mpokee. Wewe kwanza umeshaonyesha vizuri yale ya kusita, sababu ushatoka kutafutwa na umepokea vizuri, umeongea kuhusu baba yako. Kwa endelea pale pale. Vipi kuhusu baba yako? Nini na nini? Lakini usijali, mwishoni wewe vizuri. Usijali, sitakaribisha, lakini sijui baba yako kama
Nyuma ya kamera Mike Mzungu Paulo.
Usiwahi kumuita sana baba. Wewe mbona wewe unasikia mchezo. Kwa ndio unasikia njaa unajua.
Wewe rudieni sasa, rudieni chap chap tumalize.
Hapo hapo. After shot tu hapo hapo.
Hapa hapa.
Babako yuko wapi?